Migori umelaani vikali yale mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno. Mwenyekiti wa muungano huo Florence Oile ameongoza wenzake kutoa wito kwa polisi kuharakisha uchunguzi na kuwakamata wahusika wakuu. Wamezungumza mapema hii leo mjini Migori.
We condemn this killing in the strongest possible terms. As mothers, it is only lady mothers who can understand. It is bad enough to lose life. But when a mother loses her own life, including the life of her unborn baby, then the pain is unimaginable.
Everyone lives with high ideals. And you don't expect that since Sharon was a daughter of maybe a peasant, she didn't deserve to earn a decent living life, look forward, fend for her family.
Huku hayo yakijiri, muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini tawi la Nyanza na Magharibi ya Kenya umetoa makataa ya saa 72 kwa serikali kuwakamata washukiwa kwenye mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno. Wamezungumza huko Kisii mchana wa leo ambapo wamesema kwamba wanafunzi wanafuatilia kwa ukaribu na makini jinsi uchunguzi wa mauaji ya Sharon unavyoendeshwa na vyombo vya upelelezi nchini.
We want to send this message to the culprits that are involved in this issue, that we are not going to sleep, we are not going to relent, we are going to pursue this justice until we see it's done.
We want justice for Sharon. We want justice for all the female personalities that have been murdered. We want justice for Mercy Keino. We want justice regardless of the position that you hold in government, regardless of the amount of how well your pocket is. We want to say justice should be served.